Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na maoni ya watu baada ya Juma Lokole kuwa ameposti majibu ya Zari the Boss Lady kuhusiana na wambea waliompelekea swala zima la Tanasha kutua Bongo na kusema kwamba asanteni kwa umbea, wacha nijinyonge.
Yep.
Akasema jifunzeni ku mind your own business.
Kila mtu acheze na mishe zake.
Kila mmoja acheze na engo yake. So comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba Zari hateseki, chuchunge jamani, Hamisa leo halali, kesho hachelewi kuposti bwana mpya. Jamani, kwa Hamisa tutarajie naye kesho kuposti bwana mpya leo.
Mbona leo yani manake mbona ni Hamisa alishaga move on na mwanaume alishaanza kuposti siku nyingi tu, amemshukuru na akasema kwamba nitakupenda kitofauti, na sio kwamba hata kama kimposti basi ni mwendelezo kumposti.
Kwa sasa kwamba ila familia ya Diamond ina nini jamani? Watu hawapumui hata kidogo. Jana Nyange, leo Tanasha. Hey. Kwa sasa kwamba where is T kama T? Jamani, kaja kazini kutoa wimbo na Nandy na sio kwa Mondi. Lakini ni kwa Mondi pia imo.
Si mtoto tunamwona yuko kwa Mondi.
Kwa sasa kwamba bibi Mganda anaumwa leo, alijua wake ndio kwamba alijua wake ndio watoto tu. Atulize kiporo huko. Kwa sasa kwamba Nyange kashaanza kuitwa mwanaume sio papa tena. Anasema maana kila mtu na zamu yake. Awadona did you kill apples from Del Monte na vichips from KFC.
Kwa wanamuuliza ma apples ni Del Monte na chips.
Did you kill apples from Del Monte? Del Monte na chips kutoka KFC.
Kwa maana yake wanamuuliza kwa sababu Hamisa, nani Esma
Kwa sababu anasema Esma alimwambia hatutaki tena wale wadada wa viepoepo na vichips.
wale wananili wa vichipsi. Ya alisema vichipsi Mama Dangote akamalizia na viepo.
Kwa hiyo Tanasha anapenda viepo na vichips.
Jamani. Haya ba.
Kwa maana yake labda ndo alikuwa labda kila akienda kwao anarudi na epo, anampa jamaa, anampa Diamond,
Anafungua maepo na hapa wakina mama chips nini.
anawapa akina mama nini.
Sasa unajua yule mtoto kaishi Ulaya.
Asivyo hawezi kuleta tena.
Asifi kwanza hata pika. Yule hawezi akaingia jikoni, wataagiza msosi.
Kwa sababu kwamba eti nikiambia your boss sikutaki utafukuzwa. Mwambie pia, mwambie boss hataki hawa watoto wengine waje Mbezi ndio tujue kweli yeye ni boss.
Yeye ni boss. Anaambiwa Zari the Boss Lady.
Anaambiwa kwanza, anaambiwa
Juma Lokole anaambiwa kwamba eti sasa ndo alimwambia kwamba ningemwambia bosi huyu simtaki kwa nyumba, kwenye ofisi hizi. Juma Lokole angeondolewa mara moja. Sasa anasema kama ana uwezo wa kufanya hivyo basi awaambie Mondi kwamba sitaki watoto wengine wa kwako wakanyage, ili kama waamini kama kweli yeye ni boss.
amwambie Mbezi. Kweli anaweza akatoa kauli kama hiyo, mbona hiyo hata Mondi anaweza kusema mbona ni mnyama sasa.
Hiyo hawezi. Hiyo kwanza Zari mwenyewe ni mdada fulani ambaye yupo makini sana. Anajua, yani unajua mtu ambaye amezaa na watoto anajua uchungu wa mtoto. Kwa hiyo hawezi kufanya vile kwa sababu atakuwa anawanyima haki ya wale watoto wengine kupata malezi yaliyo bora kutoka kwa babao.
Umesema kwamba anatamani kesho awachambe wa Tanzania na aingie Insta Live. Sasa anamuuliza anajisikiaje, kwani kakwambia hajui kama Daya na watoto wengine. Mnamchokoza wenyewe, mkae tayari kuitwa matahila.
Kwamba Watanzania kwa sababu ya mtu mmoja masababisha mnaweza kuitwa majina ya ovyo ovyo na kina Zari the Boss.
Umesema kwamba kumekucha, bado mapema Zari. Bado mapema sana. Zari akae kwa kutulia. Maana kila mtu ana nafasi yake kwa Diamond.
Kweli. Kila mtu ana nafasi yake.
Yaani pale hamna wa kusema mimi ndo mkubwa, mimi ndo kila kitu, mimi.
Na yani cha kujifunza ni kwamba tusiongee kumaliza maneno, kwa sababu unaweza mkasema Hamisa mbona hayuko hivi? Hamisa mbona yuko hivi na Mondi? Kumbe hapana, hatujui kiundani zaidi yeye na Mondi wapoje. Unakuta nishi fresh kabisa, kwa sababu kama Hamisa kipindi kile anasema amemvalisha ile suti ya ile kwa sini ya Mzuchu, akamvalisha sini nini, anamshoneaga nguo. Maana hapo mpaka tu anapata connection ya kushoneana manguo, wanaongea sana.
Kweli.
Unaona, unakuta mambo yako fresh kabisa, sema tu watu wanataka waone muda wote wapo wote.
Kweli.
Hamisa ana mishe zake, Mondi ana mishe zake.
Kweli.
Hata kama wanakutana kwa ratiba zao wenyewe, time yao kwamba ese Leo Hamisa nataka tufanye hivi hivi, tunataka tukutane mimi na wewe, kuna shughuli nataka tuongee.
Kweli. Kweli.
Wanakutana. Wewe uliwaona hata kipindi kile Diamond ameenda kushonewa suti? Hakuna mtu aliyeona.
Kweli.
Hamisa ndo anakuja kutuambia kwamba hivi suti imefanyaje, nimemshonea mimi, mimi ndo nimemvalisha.
Kweli.
Kwa hiyo watu walikuwa wanataka waone hadi siku hiyo anapimwa, Diamond anapimwa kiunoni, sema ina size namba ngapi, huku katikati inakuaje, mabega. Ndio wanasema kumbe wako wote. Na suti hatukuona inashonwa, ila tuliona tu imevaliwa na ikasemekana kamvalisha nani?
Kweli.
Hamisa. Kwa hiyo watoto wako sawa kabisa.
Mtu hujui hata walikutania wapi wakaeleza mambo ya suti hapa.
Unajua? Ya, unajua walikutania wapi? Huenda hata ulikuwa ndani kwa Mondi amekuja pale Mbezi Beach akasema sasa nataka unishonee nguo hivi na hivi. Lakini watu tunashindwa kuwa na kubalance story. Tunataka tuongee, yani sisi ambacho tunakiona hiki hapa ndo sahihi, tunaongea. Lakini usijua maisha ya watu bana hayo.
Maisha yanabadilika.
Maisha yanabadilika.
Umeweza kwamba hivi Juma, wewe si ndo ulisemaga Tanasha hajui kukatika? Kashikilia tu mambo ya nini? Hualabu kwa kwenye wimbo wake.
Waravio, ravi.
Okay, lavi lavi. Sasa huyo hapa ameandika eti ualabu. Yaani alisemaga kwamba mambo ya lavi lavi kwenye kitanda.
Analeta mambo ya lavi lavi kitanda.
Ngata mito. Hey, hali kwa kweli. Kwa sababu kwamba Zari ni Zari bwana. Alivyotua bongo watu wote macho, ila Tanasha Insta imepoa kama kuna msiba.
Watu wana mambo.
Insta imepoa kama kuna msiba, mbona yuko macho?
Mbona upo Insta?
Mbona upo Insta?
Na unatafuta nini?
Unatafuta nini Insta?
Jamani.
Kwa sababu kwamba nimesoma comment ya Zari nikajaribu kuweka sauti yake, nimehisi kanifokea mimi. Anasema kwamba si una watoto wengine. Kwa sababu kwamba lakini kajibu vizuri tu jamani, mlitaka alie. Kwa sababu kwamba hapo haonekani nani mkubwa ila anaonekana nani mzuri. Zari kaumbika kasura kazuri aisee.
Kila kwenye hiyo picha ambazo zimeunganisha Juma Lokole,
Eti kwenye zile picha ambazo watu wameunganisha Juma Lokole, Tanasha na Hamisa, eti hapa haonekani nani mkubwa ila anaonekana nani mzuri.
nani mzuri?
Na Zari ni mzuri.
Zari anaonekana ndo mrembo.
Zari.
Wanajikubali sana. Kila mtu waga na macho yake, ana mtazamo wake. Mimi ukiniambia nichague hapo nani, naweza nikasema na mimi wa kwangu. Kila mtu ana mtazamo wake anavyoona.
Uwega sawa kwamba ila watu mnateseka sana na Zari. Why don't people mind their own business? Kwa sababu kwamba roho inauma sana, asijitia umii. Kwa sababu kwamba jibu limepoza kama mahindi ya yanayouzwa njiani, kwamba yanayouzwa kwenye njia ya treni.
Jibu la nani? Jibu la Zari.
Jibu la Zari limepooza kama mahindi yanauzwa kwenye njia ya treni.
Watu wana mambo. Kuna mtu anauza gamendi kwenye njia ya treni. Ila watu wana mambo.
Huyu mwingine anasema kwamba hapana, kwamba hapa wacha ni support Zari the Boss Lady for once. Kupatana kwa Tanasha na Diamond kuliletwa na Zari. So wacheni kumwandama, hajawahi kuwa na kinyongo na Tanasha, but Hamisa ndio kuna shida. Kwa sababu kwamba hapa wacha ni msupport, amerudia comment. So huyu hapa anasema Zari hana shida.
Kwa kupatana, anaamini kupatana kwake ni Hamisa ndo alifanya mchongo na ni Zari ndo alifanya mchongo ili wapatane.
Alifanya mchongo ili wapatane.
Jamani kweli.
Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.